Hadana tasqut ahqiyatuhu lihadhanati auladihi, tasqut tamaman, fala yakunu lahu haqqun fi hadanati auladihi liannahu la hadanata likafirin ala muslim, falan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila. Rabi'an, tahrimu ma dhakahu min alhayawanat, fadhabihatuhu allati yadhbahuha haramun, liannahu min sharti hillu dhabihati an yakuna adh-dhabihu musliman. Khamisan, la yahillu lahu dukhulu Makkah wa haramiha, liqawlihi jalla wa ala: ya ayuha alladhina amanu innama almushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha. Thumma ba'da dhalika hunaka ahkam ukhra tata'allaqu bitariki as-salah al-ukhrawiyya. Wa min dhalika qala al-ulama anna tarika as-salah idha mat la yughassal wala yukaffan wala yusalla alayhi wala yudfanu fi maqabir al-muslimin. Nas'al Allah as-salama wal-afiyah. Tariku as-salah idha mat la yajuzu lilmuslimina an yughassiluhu wala an yukaffinuhu wala an yusallu alayhi wala an yad'u lahu birrahmati wal maghfirah, wala yajuzu lahum aidan an yudfinuhu fi maqabir al-muslimin. Hadi ahkam tata'allaq أخروية. طيب، فلذلك يقولون: ولا يحل لأحد من المسلمين أن يدعو له بالرحمة لمن مات من أقاربه وهو يعلم أنه لا يصلي، بدليل قوله جل وعلا: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. إخوة الإيمان، تارك الصلاة الله وعده بالعذاب وهو مهدد بالعقوبة في الآخرة. يقول جل وعلا: ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين. وقال سبحانه: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. وقال جل وعلا: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Nausia nafsi yangu na nafsi zenu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alaniya, li'annahu Subhanahu wa Ta'ala man ittaqahu waqah, atakayemcha yeye Allah anamkinga na anamhifadhi Subhanahu wa Ta'ala fi dunya wal akhirah. Wa man yatawakkal alayhi kafah, na yule ambaye anamtegemea Allah tabaraka wa Ta'ala haqqa tawakkulih, Allah atamtosheleza katika haja yake yote. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atamfungulia njia ambayo itatoka katika shida, yani yaj'al lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli ma'zaqin faraja Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, qabla al-jum'a al-madiya nilizungumzia ala hadha al-minbar kuhusiana na umuhimu wa sala katika maisha ya Muislamu na umuhimu wa sala mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukaeleza fadhila zake. Na leo insha Allah Ta'ala katika hizi dakika chache tutakumbushana au tutazungumzia hukumu ya mtu ambaye anawacha sala, Muislamu ambaye hasali, ma hukmuhu fi dunya Wama hukmuhu fi al-akhirah, kulingana na vile ulama walichambua hizi adilla katika Qur'ani na Sunna wakatutolea hizo hukumu. Ikhwata al-iman, ulama ulislam wanasema, wa in kana fi al-kalam fihi tafsil, lakini kwa ufupi wanasema tariku sala hukmuhu fi al-islam kafir, atakayewacha sala katika Waislamu hukumu yake ni kafir, anatoka katika dini. Ingawa baadhi ulama wanasema ikiwa labda amewacha kwa sababu uvivu au takasulan, wanasema la yakfur wa yakunu asi, lakini kathir min alulama, na tunaona pia kauli ya sahaba pia tutakuja kuona, wanasema sawa mtu amewacha kwa kukataa au amewacha kwa sababu uvivu, katika hali yoyote Muislamu akiwacha sala wanasema kafir mukhrij min almilla, anatoka katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Tayib, hiyo hukumu wametoa wapi? Wanasema bidalalati alkitabi wassunna wa aqwali sahaba, kwa dalili ya Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na maneno ya sahaba ya Mtume alayhi salatu wassalam wa salafu salih. Katika Qur'ani Allah jalla wa ala anasema fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zaka fa ikhwanukum fi ad-din, wakitubu kisha wakasimamisha sala na wakatoa zaka watakuwa ni mandugu zenu katika dini. Tayib, mafhumu al-mukhalafa, ikiwa hawajatubu na hawajasimamisha sala, walaisu ikhwanana fi din, walaisu ikhwanana fi din, si mandugu zetu katika dini, maana yake ni hivyo. Falidhalika Sheikh anasema, Sheikh Uthaymeen, hii aya iko masharti tatu ilitaja. Sharti ya kwanza yeye kuwa ndugu yetu katika dini awe ni mwenye kuleta tauba na kuacha shirki. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Sharti ya pili, asimamishe sala. Kwa hivyo maana yake kama hajasimamisha sala, walaisa akhan lana fi din, huyu Muislamu ambaye hasali basi si ndugu yetu katika dini. Hivyo ndio namaanisha. Sharti ya tatu anasema wa itau zaka, na kutoa zaka kama anayo mali. Fa idha ikhtallat ahadu shurut, ikiwa moja katika hizi masharti matatu imekosekana, Sheikh anasema lam yakunu ikhwatan lana fi din, hawawezi kuwa mandugu zetu katika dini. Kwa hivyo maana yake wako nje ya dini ya Kiislamu. Katika hadithi sahihi Mtume alayhi salatu wassalam amesema baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarku salah, kati ya mtu na shirki na kufr ni sala. Kwa hivyo kitu ambayo inatofautisha baina Muislamu na mushrik na kafir ni sala. Kwa hivyo atakayewacha sala wa huwa kafir wa laysa min almuslimin. Hiyo ndio hadithi inamaanisha. Katika riwaya nyingine Mtume alisema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, yani tofauti iliyoko baina yetu na wasiokuwa Waislamu ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, atakayewacha sala katika Waislamu na akaruka hiyo sala akakataa, faqad kafar, tayari huyu amekufuru, ametoka katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwata al-iman, al-mas'ala mas'ala khatira, si vile sisi tunachukulia kwamba basi nikijisikia nasali, nikitaka nawacha. Ni mas'ala khatir. Hata kama unaitwa Abdallah wa Muhammad na wewe usali, nuiduka katika sheria unahesabiwa wewe si Muislamu, kwa sababu jina peke yake haina maana yoyote. Ikhwata al-iman, anasema moja katika salaf walikuwa sahaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra as-salah, hawaoni amali yoyote au ibada yoyote kuacha ni kufru isipokuwa sala. Mtu akiwacha somo haoni kama amekufuru. Mtu ana mali ajaenda haji, la yarawnahu kafira, lakini wanaona mtu kuacha sala ni kafir. Hiyo ndo ittifaqu sahaba ridwanullahi alayhi. Ikhwata al-iman, katika mtu kuacha sala una ahkam inafungamana na huyu mtu Muislamu ambaye hasali, hunaka ahkamu tataallaqu bihi. Ya kwanza wanasema Muislamu ambaye hasali haifai kuozeshwa kabisa, haifai kuoa msichana Muislamu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu laysa bimuslim, la yahillu an yuzawaja lianna alkafira La yahillu lahu an yatazawaja bimuslima, huyu ambaye hasali haifai kuozeshwa binti ya Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu kafir si halali kwake kuoa msichana Muislamu. Wadalilu qawluhu jalla wa ala, la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun. Au wanawake Waislamu si halali kwa wakafiri, wala wanaume kafiri si halali kwa wanawake wa Kiislamu. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahun. Katika aya nyingine Allah anasema wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, nyinyi wanaume Waislamu pia msijaribu kuoa wanawake mushrikat kafirat mpaka waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, na vile vile wanaume ambao ni mushrikina ambao si Waislamu msiwaozeshe banati zenu mpaka waamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tariku sala haifai kuozesha binti yote ya Muislamu. Bali ulama wanasema ikiwa labda mtu ameozeshwa kisha baada ya kuoa akawacha sala, wanasema hiyo nikahi inaharibika, hiyo nikahi inabatilika, yafsud wa yanfasikh, na huyu msichana anafaa aondoke kabisa kwake. Hiyo ndio hukumu ambayo ulama wa Kiislamu wanasema. Masala sisi tunachukulia ni kitu kawaida tu, mtu akitaka anasali, akitaka. Vijana wetu tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msicheze na dini yako. Na hii sala tulizungumzia Juma iliyo kabla almadhiya, ndio amali yako ya kwanza siku ya Kiyama Allah atakuhisabia. Ukifaulu kwa sala utafaulu katika amali zingine zote. Ukianguka katika mtihani katika sala, amali zingine zote utaanguka, haitaangaliwa. Kisha Muislamu anacheza na hiyo sala. Ikhwata al-iman, katika ahkamu ambayo inafungamana na tariku sala, ulama wanasema tasqutu wilayatuhu, hawezi kuwa wali wa banati zake na watoto wake na ahli yake na madada zake. La yasluhu an yakuna waliyan libanati, haifai kuwa wali wa binti yake wala mtoto yake wala madada zake. Kwa nini? Liannahu kafirun. Falidhalika ulama wanasema hawezi akaozesha binti yake wala dada yake. Limadha? Liannahu kafirun. Allah jalla wa ala hakujalia wilaya Muislamu juu ya kafir. Falan yaj'al Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila. Kwa hivyo ni masala ambayo ni hatari, kwa sababu kuacha sala unakosa hiyo haki yako. Binti yako itabidi isimamiwe na wale wasimamizi wa Kiislamu ama kadhi ya Kiislamu. Jambo lingine ulama wanasema suqutu haqqihi fil hadana, hata haki yake ya kulea watoto wake pia inaondoka, hawezi kaaminiwa kupewa wale watoto asimamia wale. La tasqutu dhalika li'annahu la hadanata likafirin ala muslimin. Jambo lingine ya nne ambayo inafungamana na tariku sala, ulama wanasema tahrimu ma dhakahu min alhayawan, akichinja mnyama hiyo nyama ni haramu, haifai Muislamu kukula. Tariku sala akichinja mbuzi, hiyo mbuzi ni haramu, haifai Waislamu kukula, kwa sababu sharti ya kuchinja awe nyama ni halali, awe anayechinja mnyama awe ni Muislamu, na anapochinja anachinja na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema bismillah Allahu akbar. Wa tariku sala laysa bimuslimin fadhabihatuhu muharrama, akichinja mnyama hiyo nyama ni haramu, haifai Waislamu kula. Jambo la mwisho ambayo inafungamana na ahkam ya tariku sala fi dunya, ulama wanasema tariku sala haruhusiwi kuingia katika mji wa Makka, haifai kuingia katika haram. Limadha? Liannahu laysa bimuslim. Na Allah jalla wa ala shatuambia, ya ayuha alladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha. Allah anasema hakika mushrikuni najis, haifai kukurubia na kuingia katika hudud alharam baada fathi Makkah. Falidhalika ni hatari, ni masala ambayo ni hatari katika maisha ya dunia. Ama tukaangalia ahkamu ambayo inafungamana na tariku sala fil akhirah, ulama wanasema tariku sala akikufa Haifai Waislamu kuosha maiti yake, wala haifai kukafiniwa, wala haifai kusaliwa salatul janaza, wala haifai kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Tayib, tupeleke wapi? Ulama wanasema hiyo mwili inachukuliwa hivyo hivyo na hiyo nguo yake, tunapeleka kule msituni, tunachimba shimo, kisha tunasukuma na miti, tunaangusha ndani ya hiyo shimo, tunafunika, tunaenda zetu. Li'annahu la hurmata lahu fil Islam. Umar radhiallahu anhu alieleza katika khutba iliyopita, alisema la hadda fil islami man taraka sala, atakayewacha sala hana haki yoyote katika Uislamu. Hiyo ndio hukumu ulama wa Kiislamu wametoa kuhusiana na tariku sala. Masala ambayo sisi tunachukulia ni kitu ya kawaida tu, ukijisikia unasali, ukitaka unalala. Wangapi ambao wanasikia adhan alfajr, wengine wako karibu na misikiti, lakini la yahdhuruna aljamaa. Ni masala ambayo ni hatari sana ikhwani, tuogope Allah jalla wa ala, tusighurike na hii maisha fupi ya dunia tukadanganyika nayo mpaka tunaingiza nafsi yetu katika hatari ya milele. Ikhwata al-iman. Kwa hivyo ulama walitoa wanasema haifai kuoshwa maiti yake, wala kukafiniwa, wala kusaliwa na Waislamu, wala kuzikwa katika makaburi ya Waislamu haifai. Limadha? Li'annahu laysa bimuslimin, laysa minhum, kwa sababu yeye haiko katika Waislamu, si katika Waislamu yeye, laysa minhum, ay si katika miongoni wa Waislamu. Kwa hivyo haifai kuzika katika kaburi ya Waislamu. Wala yahillu li ahadin, wala si halali kwa mu'min yoyote kumwombea dua maghfira wa rahma, maadama unajua kwamba yeye alikuwa ni tariku sala, huna ruhusa kumwombea dua yoyote. Allah jalla wa ala aliambia mtume wake alayhi salatu wassalam alipokufa Abu Talib, ami yake mtume alayhi salatu wassalam, mtume alienda alimlingania na yuko katika sakaratul maut, qul ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah, lakini Allah hakumpa tawfiq, famata ala shirki. Mtume alayhi salatu wassalam alitoka akihuzunika, akasema nitakuombea dua ma lam unha, maadamu Allah hajanikataza nitakuombea dua. Aya ikashuka, Allah akamkataza, huna ruhusa kumwombea dua. Allah akasema nini? Ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah anasema si halali kwa nabii yoyote wala kwa mu'min yoyote an yastaghfiru lilmushrikin, kuombea istighfar waliokufa katika shirki na kufru, walau kanu uli qurba, hata kama ni jamaa zako wa karibu, huna ruhusa kumwombea dua na maghfira na rahma, baada ya kuwa imekuwa wazi kwako bidalili Qur'ani wa Sunna kwamba hawa ni watu wa motoni, ashabul jahim. Bas baada hapo huna ruhusa kumwombea dua yoyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni masala ambayo ni hatari sana ikhwani. Vijana wetu, fajr, salatul fajr, salatul fajr imekuwa ni mtihani kwa vijana wengi. Ogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ijtahidu fi salah, mambo zingine yote Mwenyezi Mungu atawatoshelezeni. Kumaliza ikhwani, tariku sala Allah ameahidi adhabu kali yawm al-qiyama. Allah amemtayarishia adhabu nzito yawm al-qiyama. Allah jalla wa ala anatueleza siku ya Kiyama. Baadhi ulama wanasema ahlul janna ndo wanauliza watu wa motoni, wengine wanasema malaika ndo wanauliza watu wa motoni, wanauliza ma salakakum fi saqar, jamani, si nyinyi mlikuwa Waislamu, nini mwaingiza katika moto wa saqar? Sasa jawabu inatoka nao wako motoni, wanasema nini? Qalu lam nakum minal musallin, wanasema sisi hatukuwa pamoja na waliosali, wanaosali. Kanu la yahdhuruna aljamaa wala yusalluna as-sala. Sasa kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuingiza katika moto wa saqar. Hiyo ndio jawabu, na tunajua moto wa saqar Allah ametueleza ni moto aina gani. Ni moto ambayo Mwenyezi Mungu anasema wakitupa mtu ndani, la tubqi wala tadhar, haibakishi chochote.
Inakula kila kitu inasaga. Alafu katika hali hiyo si ati mtu anaisha inamalizika, Allah anamrudisha ili asikie uchungu kabisa, liyadhuqul adhab. Allah anasema la yamutu fiha wala yahya, mtu akishaingia huko hakufi wala haiko hai, inachomeka tu. Kwa hivyo tuogope hiyo moto, tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Allah anasema fawailul lilmusallin, wail wad fi jahannam. Ulama wanasema ni sehemu kubwa katika jahannam. Baadhi ya mufassirin wanasema janna ukiingia unaenda gorofa, lakini moto ukiingia jahannam watu wanaenda chini. Vile dhambi inakuwa kubwa ndio unaenda chini zaidi. Sasa baadhi ya mufassirin wanasema au watakuwa, yani ukishuka chini ile gorofa ya sita kwenda chini ndio watakao tariku sala, hapo ndo naadhibiwa. Juu gorofa ngapi? Tano, na yote inawaka, chini ni hivyo hivyo. Alafu mtu anaingia hapa na anaishi milele na milele huko akiadhibiwa. Sababu ni nini? Kwa sababu la ma kana yusalli, alikuwa hasali. Kwa hivyo ahibati fillah, bil ikhtisari shadid, tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye bidii katika sala, tufanye bidii katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusichezee maisha yetu. Hapa hakuna maisha, tuko safarini. Hapa ni kupumzika kidogo na kulima shamba ya kuvuna akhira. Ndio Ali radhiallahu anhu alisema ad-dunya mazra'a lil-akhirah, si mahali ambayo mu'min anaishi kwa raha na anatulia, ni mahali ya kupita na kwenda akhira. Tujenge hiyo maisha milele ambayo ukishaingia katika janna ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ametusifia, fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Tufanyie kazi hiyo janna ili tupate hiyo rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hiyo neema ambayo haikatiki. Sallu wa sallimu ala khairil bariya wa azka al-bashariyya faqad amarakum Allah subhanahu wa ta'ala bidhalika faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa.